Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Kuna uhitaji yani wa watu kuendelea kukaa karibu na wewe pia kushauri kwa namna moja ama nyingine, si ndio hivyo?
Yeah. Yeah, ushirikiano ni lazima kwa sababu unajua binadamu tumeumbwa, ndio maana tukawa tuko pamoja. Kwa hiyo pale pane matatizo, kwenye raha, kote lazima tuwe tunashirikiana.
Yes, sir.
Yeah, kaka.
Na kwa mtu ambaye inawezekana anatusikiliza leo hii kupitia Caribbean Experience, Ommy Jah alikuwa anakumbwa na changamoto gani?
Yeah. Changamoto kubwa ni huwa nikinywa labda chai au labda kitu ya moto, nakuwa na maumivu sana kwenye ulimi, na nilishajaribu kwenda hospitali na baadhi ya matibabu nilipewa, nikachomwa mpaka sindano na nini, wakaniambia tayari yani sina ugonjwa, lakini baadaye kadri ninavyozidi kukaa ile hali inaendelea. Kwa hiyo inabidi, unajua, lazima utoe taarifa kwa ndugu, mimi na mimi, mtu asije baadaye akasema Ommy Jah kusema bana. Ndio ikabidi, maana Lonana ni bro ambaye tunakutana kila wakati na anajua changamoto. Sasa kuna kipindi nilikutana naye akanikuta niko kwenye hali ya unyonge sana. Akanambia, Ommy Jah vipi, mbona mnyonge sana? Ndio nikamuelewesha jinsi ambavyo najisikia. Kwa hiyo katika ule muda tulipanga tufike wote kwenye interview, mimi nikashindwa. Kwa hiyo ikabidi Lonana ndo aje kuniwakilisha siku ile na kuongelea hali yangu kiujumla. Yes kaka.
Na tulizungumza mengi hapa pia, tukajaribu kuomba ushauri kwa watu, kama inawezekana kukufikia moja kwa moja basi wakushauri ni kipi cha kufanya, kwa sababu ulisema kwamba ulienda hospitalini mambo bado ukaambiwa uko fresh, eh?
Yeah. Yeah. Yeah, lakini hali bado ikawa haija change. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kuongea na ndugu jamaa, kwa sababu unajua kila mtu ana idea zake. Mtu anaweza kukupa zaidi ushauri kutokana na anavyosikia situation yako, mbali na kukaa kimya.
Yeah.
Sawa.
Na ushauri uliupata au mambo yakoje? Tuzungumze hapa, weka wazi kabisa.
Ushauri niliupata, kama kuna baadhi ya mabraza walinipigia mpaka simu, kama mabraza kutoka Dar es Salaam, kama Kiloriti, na kuna braza mmoja wanamuita Lucky Stone, ambao walinipa ushauri mzuri na wakaniambia basi baada ya hapo tutaangalia jinsi gani tunaweza tukafanya kama ndugu yani. Yes,
Kwa hiyo ushauri umeupata kwa familia ya Rasta.
kabisa kabisa makaka kweli, hata wakina Mozaya wengi tu wamenipa ushauri, wengine wameniambia inabidi upige sana pia praising na nini, sababu pia Jah unajua yupo karibu na sisi, kwa lazima tuwe naye karibu pia. Kwa hiyo tunaendelea hivyo hivyo pole pole.
Yeah.
Yes.
Na medication ambayo unaendelea nayo sasa hivi ni kwamba tuwe na uhakika kwamba Ommy Jah atatengamaa au ni bado yani 50-50?
Na imani nitatengamaa kwa sababu pia medication ambayo naendelea nayo nilipewa pia ushauri na daktari pia. Yeah, kwa hiyo na imani nitatengamaa kwa sababu pia sikuwa hivi sana, nilikuwa katika hali mbaya zaidi ya hapa. Yeah, kwa hiyo hata mwenyewe naona nitakaa sawa.
Unaona bana.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akujalie bana ukae sawa.
Yes, tuko pamoja. Jah bless man.
Unaona bana.
Yes kaka.
Saluti kwa Rastas wote pia ambao wanaendelea kutusikiliza. Mr. Kilimanjaro, umesikia changamoto ambayo ameizungumza ndugu yetu hapa Ommy Jah. Una kipi cha kuongeza hapo? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba ni msanii mwenzako, yupo kwenye industry, anafanya muziki. Tunapozungumzia changamoto hususan kwenye kinywa inahusisha pia kazi yake. Kwa hiyo hii sio changamoto, ni zaidi ya changamoto kwa sababu inagusa pia kazi yake, kitu ambacho anakipenda. Kwa upande wako ni kipi ambacho uko nacho kwa ajili ya kumshauri? Umekaa naye najua, mmezungumza mengi, hii imekugusa vipi?
Unajua mara nyingi waga kila nikiamka nikimcheki kukutana hivi. Kwa mfano yani nikisikia yani lazima nitumiage muda kumtembelea. Kwa hiyo ina maana hiyo changamoto anaipitia maana yake ndo ofisi yake. Yeye anafanya muziki. Unaona? Kwa hiyo ina maana kinywa chake kinapokuwa kinapata hakina afya kama hivyo, inakuwa ni ngumu kufanya kazi yake na talent yake. Kwa hiyo kitu ambacho nachokiona hapo, Mazali ameshaelezea, basi mashabiki, marafiki, ndugu na jamaa, yote atakayeguswa amcheki. Maana yake sasa ina maana kama anavyoumwa hivyo hawezi kufanya hata kazi yake. Kwa hiyo ina maana kwenye masuala ya kipato ni kitu kigumu na najua anajitegemea. Kwa hivyo sisi marafiki ndo ambao tunatakiwa tuwe mstari wa mbele na mtu yote anayeguswa. Na unajua siku zote sadaka ni kitu ambacho kinakufutia makosa. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka yako ukamwambia Mwenyezi Mungu kwa kupitia sadaka hii naomba nifanyie hiki na hiki, au automatically Mwenyezi Mungu anakubless.
Yeah, man.
Yeah man.
Caribbean Experience. Experience.